500,000. Tunaendelea na mchango. Wengine watatoa 200,000, hawakukoma. Ile si tuliweka kama kianzio angalau. Kuanzia wiki ijayo tunapiga tofali 4,000 pale Chamazi. Usinitanie. Wiki ijayo tunapiga tofali 4,500. Na hizo sio mkopo. By cash. Usifikiri wanamalizia hela zao kumvika mchungaji, wanaweka pia kwa ujenzi wa kanisa. Kimya. Hapo ndio dawa imeingia sasa. Haleluya. Ukisikia kimya ujue Christopher is in.
Nimlete mchungaji wetu Josia Singu ambaye yeye anamtumikia Mungu pale Chamazi. Amekuwa baraka sana kwa wiki hii. Amekuwa baraka sana kwa wiki hii toka Jumatano tumekuwa na semina hapa. Na kwa hivyo sitaki kupoteza muda sana kwa kuelezea, kwa sababu wale waliofika wanafahamu. Na wewe ambaye pengine ulikuwa kuhanzura huku umefika leo, mimi nina hakika kwamba Bwana atakutana na wewe tena. Amen. Pigie Yesu makofi wakati nampa mic mchungaji. Yes, karibu sana na Mungu akubariki sana.
Alléluia. Car les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Amen.
Mchungaji ameeleza vizuri. Inaitwa Josia Singu, namtumikia Mungu Chamazi, lakini niko pia kwa kanisa la mahali ya Mbagala. Katika FPCT tuna parishi, tuna matawi na tuna makanisa ya mahali. Kwa pamoja sisi ni watendakazi katika kanisa la mahali la Mbagala, inamaanisha pamoja na Mchungaji Nehemia Barazira, na yeye ni katibu wetu wa kanisa la mahali. Kwa hiyo sisi ni watendakazi pamoja katika kanisa la Mbagala.
Amen.
Amina, ndugu zangu. Nirudie kushukuru sana mchungaji kwa mwaliko na ukaribisho huu. Yeye ndiye msimamizi wa kazi, anajua apange nini kwa ajili ya mahitaji ya kundi, anatafuta malisho, anatafuta walishaji wengine ili wamuunge mkono katika jukumu la kulitunza kundi la Bwana. Kwa hiyo nikushukuru sana pamoja na timu yako kwa kunikaribisha kwa uhuru kabisa nije hapa. Ndiyo, wangeweza kutafuta mtu mwingine na wala wasingekuwa wamekosea. Na sikudai, sikuomba kwamba mnifikirie fikirie huko, sijaomba.
Amina.
Ni wao walifikiri, ni wao waliomba Mungu, ni Mungu aliwaongoza, na kwa hiyo wakanikaribisha.
Amen.
Naomba na wewe unipokee basi.
Amen.
Wachache tumekuwa nao kwa kweli kuanzia Jumatano na Alhamisi na Ijumaa tumekuwa na wachache. Ninajua tuna changamoto za maisha, hata unapatikana Manzese, wewe unasali Kongowe. Mwendo kasi inazuiwa na barabara mbovu, ujenzi nao unaendelea. Wakati mwingine vitu hivi vikitokea vinatufanya tusipatikane kwa pamoja kwa uzuri kama huu. Lakini kama tungepatikana kwa pamoja, wala wasingekimbiza kimbiza mambo, maana mambo mengi tungeshayamaliza. Leo tulikuwa tunafanya maagano. Nimefanya utambulisho unatosha. Sijafuatana na mke wangu kwa sababu mimi ni mchungaji.
Na yeye ni mama mchungaji. Kwa hiyo wakati mwingine nisipokuwepo mimi, basi yeye aonekane onekane, ili watoto wasikose baba, wasikose na mama. Kwa yeye ameenda Chamazi, ana shughuli nyingi za wanawake pia. Kila baada ya ibada ninaona wanakaa kaa. Mimi ni muumini wa kumaliza ibada mapema sana tu, kwa sababu ninaamini katika kumaliza mapema nitawapa nafasi washirika pia wafanye mambo ya kwao. Yule hakuonana na wenzake, sijui kwaya hawakuonana, kuna mikutano ya kanisa inayoendelea baada ya ibada. Sasa nataka kuona pia mikutano hiyo ikifanyika, na mimi nataka kutembelea makundi niyaone kama yanakaa, na niende nione wanakaa wanafanya nini. Watano wako pale, wanne wako pale, 10 wako pale, 20 wako pale, mpaka saa 9. Sasa nisitumie mwanya huo kusema kumbe huwa hamuondoki mapema. Hapana, hiyo nayo ni shughuli yangu pia kuona vikundi vinakaa pamoja. Baba, ninakushukuru kwa sababu mkutano huu ni wako. Ninakushukuru Yesu kwa sababu ulinituma kwa ajili ya kazi hapa. Nakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu utanipa kibali cha kunena yaliyokusudiwa hapa. Na asante kwa sababu utanipa afya nzuri muda wote nikiwa hapa. Afya ya kinywa, afya ya moyo, afya ya akili, ili niweze kuleta kile ambacho umekusudia kwa ajili ya kanisa lako. Kwa imani nimeomba katika jina lako Yesu. Amen. Nilifanya utambulisho huo muda nilikuwa nazungumza, nilikuwa nafanya utambulisho. Umeshanifahamu vizuri. Nataka niseme kwa wale ambao tulikutana nao Jumatano, nilianza kuzungumza juu ya kanisa la Mungu. Yesu anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Nilisema kanisa linajengwa juu ya watu ambao wana ufahamu. Tukiwa na watu wasio na ufahamu, itakuwa ni makusanyiko yanayokusanyika kwa hasara. Faida inayotakiwa au inayopatikana kwa mkutano wa Kristo inakuwa haipatikani. Na nilisema mambo mengi sana pale ambayo sina sababu ya kuyarudia, lakini tujiandae kujua ya kwamba si yale malango ya kuzimu yanayotukimbiza sisi, ila ni sisi ndio tunaoyaendea malango ya kuzimu, kwa sababu tumetumwa kwenda ulimwenguni mote kuihubiri Injili, na huko tutakutana na milango ya kuzimu mbalimbali ambayo imefungwa kiasi ambacho kanisa lisifike. Lakini sisi kwa sababu tuna mamlaka na amri ya Yesu, tutafika kila mahali na kuweza kuyafungua yale malango na watu wataokolewa. Sema amina kwa Yesu. Na kwa sababu hiyo, walio ndani ambao wameshampokea Yesu tayari wanatakiwa wajitambue ya kwamba wana nafasi isiyo ya kawaida kustawisha hilo kanisa liweze kufanya huo wajibu bila kushindwa. Na nikasema kanisa linapata washirika wake, waumini wake, watu ambao wanaingia katika jukumu la kanisa kwa njia tatu. Njia namba moja ni Wakristo tunaowahubiria Injili wakampa Yesu maisha yao. Tanzania yote, dunia yote, huo ndio mtindo. Kuzaliwa mara ya pili. Yesu anazungumza na Nikodemo, anamwambia usipozaliwa mara ya pili huwezi kabisa kuona ufalme wa Mungu. Kwa lazima kuwa na watu ambao wamezaliwa mara ya pili. Hao huwa tunawaongoza sala ya toba. Ninaamini iliwahi kutokea kwako au itatokea kwako. Ninaamini ilitokea kwako au itatokea kwako. Katika jambo hilo nina mambo mawili matatu ya kusema hapo. Moja, kanisa limefanya makosa sana. Nafanya tu marejeo ya Jumatano. Semina inaendelea. Mgeukie ndugu yako mwambie semina inaendelea. Tunafanya mambo kadhaa hapo.
Na kanisa limefanya makosa kadhaa, pamoja na mimi na wewe. Mimi ni baba wa watoto wanne, Mungu alinipatia hao, na hao walizaliwa na mtu ambaye tayari alishakuwa Mkristo. Mimi nina Mary, nina Eliza, nina Elias, nina Joel. Hawa ndio watoto wangu, wamezaliwa na mtu ambaye tayari alikuwa amezaliwa mara ya pili. Nikafuata liturujia za kanisa za kawaida, nikawapeleka kanisani wakabarikiwa, nikawafundisha mafundisho ya nyumbani na ya kanisani, kwa maana nikawapeleka Sunday. Sema inapanda na kusimama kama dhabihu, sio shukurani kwa sababu ya matendo Mungu amenitendea. Mungu akinibarikia kesho akanipa kitu fulani, nisiseme basi mimi sitatoa, nitatoa sadaka maalum kidogo na mshukuru Mungu kwa tukio fulani, lakini maisha yako ya kila siku ni ya kushukuru. Amina ndugu zangu. Maisha yako ya kila siku ni ya kushukuru. Jana juzi nilipomaliza, ndio namalizia hivi kufanya summary. Hivi namaliza hivi kufanya summary. Yaani hapa tujaanza. Yaani ujumbe wa leo bado. Na kumegea wewe ambao hukuja kwa faida yako. Nikamaliza kwa kusisitiza sana juu ya namna gani tunaweza kuwatunza na kusimama na watumishi wa Mungu katika kazi zao. Nilimaliza hiyo tena, niliomba ruhusa. Niliomba ruhusa kwa mchungaji, naomba nimalizie hii. Nilimuomba ruhusa. Ndio maana nikawaambia hivi nimevaa ni wanawake walishona, ni wanawake walinipa hela, ni wanawake waliniambia chukua rangi hii ndio rangi ya wiki yetu. Nikachukua rangi, nikaanza kuhanja hapa na hapa mpaka fundi aipate. Tena ninasema ninakasirika, usiponishonea hii utakuwa umeharibu kazi zako zote. Nikafungua yale makombora na mabastola, Mungu atalaani kazi yako wewe. Nikaachilia zile mashini gani za kwangu, usiponishonea kwa wakati nikazipata, Mungu atabariki maisha yako. Shona kabla Jumamosi, Ijumaa nipate, ili usiingie kwenye laana, maana hizi ni laana za wanawake. Nikapiga yale mabastola, mwanaume akatetemeka, ikashona kwa wakati, nyeusi ikapatikana na juu ikapatikana. Mungu na asifiwe sana. Unajua Wakristo wengine mpaka watoe, mpaka washikie bunduki. Waseme hivi kweli nitafika nyumbani, nitafia njiani. Maana unamtishia jehanamu mpaka inakuja mlangoni. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 17 na mstari wa 10 kuna maneno yanaandikwa na mimi sitaki kuyasoma. Ni mtu mmoja anaitwa Mika. Waamuzi sura ya 17 na mstari wa 10. Kuna mtu mmoja anaitwa Mika. Mika alikutana na mtu mmoja anaitwa Mlawi. Akamwambia Mlawi, Mlawi katika tafsiri ya kawaida ni watumishi waliotengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu ili wamtumikie. Katika Israeli kulikuwa na makabila 12. Kabila moja lilikuwa ni kabila la Walawi. Hawa walikuwa wamenyimwa sehemu katika ardhi ya nchi, isipokuwa watakula kutoka kwenye mapato ya ndugu zao. Wamenyimwa mapato ya kawaida, hawakugawiwa urithi wa nchi. Watu wa Gideon, watu wa Zabulon, watu wa Naftali na wengine walikuwa na ardhi za kwao, ardhi ya kwao, lakini hawa hawakupewa. Sasa kazi yao ilikuwa ni hii: mtu mmoja akibahatika kumpata Mlawi wake anakomaa naye. Sasa nisema watumishi wa Mungu walioko kanisani, walioko kwenye taasisi yenu, hao ni Walawi kwenu. Huyu mtu akamwambia hivi, uwe kwangu baba, uwe kwangu baba. Nani anamdharau mzazi wake? Hakuna. Najua hivi. Ikitokea huyo mtu anamdharau mzazi, yeye ana laana ya kuendelea tu. Uwe kwangu baba, hata kama ni mdogo. Wakati fulani kanisa langu la nyumbani walitishia kunisimika kwa mtumishi nikiwa bado mdogo sana. Ukweli nilikataa. Nilikataa kwa sababu bado nilitaka kujenga maisha yangu kwa namna fulani.
Niliwaomba lakini kama wangenisimika ningekuwa baba kwao. Kulikuwa na wazee lakini walitaka wanipe huduma. Hata kama ni mdogo awe baba. Lakini maneno haya ndio yanayosemwa, uwe kwangu kuhani, nitakupa fedha, nitakupa nguo za kuvaa, nitakupa vyakula. Nenda kasome Waamuzi 17 mstari wa 10, usije ukanisingizia. Hamchelewi. Sasa ile kundi la katikati. Hapa si alikuwa anampigia debe kaza mchungaji. Wakati mwingine anatakiwa niwapigie debe watumishi wenzangu sana tu. Kama unapenda upendi, hiyo ni moja ya wajibu wangu. Kama watumishi wa Mungu wataanza kuishi maisha duni, na imani yetu imekuwa duni. Kama watumishi wa Mungu wataanza kuishi maisha kuombaomba, na imani mengi yetu imekuwa bure. Kama watumishi wa Mungu wanaishi maisha ya utulivu, watakuombea. Wakila vizuri wataomba sawa sawa, si ndio baba?
Amen.
Mtu akila ataomba sawa sawa. Acha ile kufunga. Kufunga si anafunga tu kwa kujitengenezea maisha yake mbele ya Bwana. Lakini akula vizuri ataomba sawa sawa. Atakuombea vizuri, atakuombea kiwango ambacho wale wanaoitwa chuma ulete wewe wanakuwa ni moto kwao. Hello.
Hello.
Upo hapo?
Amina.
Kama upo nipungie mkono.
Amina.
Unajua wakati mwingine wewe unaenda, lakini yule mtumishi yuko mahali fulani anaomba, chuma ulete kila anaposogea, wewe hujaomba sala ya aina yoyote. Tena wengine ni wavivu wa kuomba. Umetoka tu nyumbani, umekunywa tu chai, ukajiondokea zako. Sadaka zako unazotoa zitafanya Mlawi asimame kwenye nafasi yako, aseme mwangalie yule Agnesi anaondoka na biashara yake, yuko kule Kariakoo, yuko kule Manzese, mlinde na mkono wa chuma ulete na angamiza. Tutasema tena, na achilia moto kwa maadui zake wote, na achilia moto kwa kila roho mbaya. Atasimama na wewe kwa sababu anakujua, umemvika mavazi, umempa chakula, umempa fedha. Kwa nini asisimame na wewe? Wewe nenda fungua duka, wewe usitafute ilizi. Wewe nenda dukani, fungua kwa wakati. Maana wakati mwingine pia nyinyi ni wazembe. Mama ntilie moja, mchungaji, naomba niombee. Naomba niombee mchungaji, biashara yangu inasuasua. Nikamwambia sawa, nitakuombea. Lakini sikumwombea. Baadaye akasema hata hivyo baba, bado hali haijabadilika. Nikamwambia twende pale kwenye biashara yako. Pa pa pa, nikakaa. Nikamwambia leta ubwabwa. Leta na hiki. Akasema nikuwekee mboga, nikaweka, weka mboga zote. Wewe nipe mboga zote. Mimi nitakula zote. Unajua nilipoanza kula nikagundua mchele anaopika ni wa vitumbua. Sasa huyu si alikuwa anataka kunichosha tu. Huyu anahitaji sana huyu. Mchele wa vitumbua, dagaa wachache. Utadhani sasa ndio wanataka kuvuliwa, maana wanapiga krosi kwenye sufuria ke ke ke. Hawa dagaa wachache, majani ya nani haya ya mchicha yanaelea. Ninaona nyanya za masaro badala ya nyanya zenyewe. Nikamwambia ndugu, mimi sitaomba, nunua mchele wa kilo 2000 na kitu, uza chakula chako 3000, acha kuuza 1000 wewe, acha kuuza 500 wewe, acha kuuza vitu vya bei rahisi, nunua mchele wa bei kali, nunua nyama safi, acha kununua masaro, nyama zilizoharibika, nyanya zilizoharibika. Usinitese kwa maombi, badilisha hayo mambo yako ya kufanya kazi. Natesa wenzako kwa maombi. Sasa yule ambaye ametoa, ametunza kuhani, mchungaji anasema, baba mpe akili nzuri huyu ndugu ambaye anajitoa, ili asiwe ananunua masaro. Ndio. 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 Utapata sala zilizonyooka, utapata sala maridadi. Kama Na kama ukifanikiwa siku moja kuibia, uibie maombi ya mchungaji kwa yule mtu ambaye anatoa, siku hiyo utarudi nyumbani ukabebe kiroba cha mahindi umpelekee. Kumbe hawa wanaombewa sala zilizonyooka namna hii, sala sio sumbua, maombi ambayo yanapambana na nguvu za giza bila shida, maombi ambayo yanatwanga wakanyaboya bila matatizo. Wewe unaenda tu, kanyaboya likija lenyewe linashindwa, wewe unaendelea na zako, maana kuna kuhani.